Hey, hey. Hebu acha tuwaite mkutano madada zetu watuelezee shida huwa ni gani. What's the main problem with you ladies? Kitu gani ambacho kinasumbua especially ninyi madada zetu kutoka Afrika? What is the main thing that disturbs you for real?
Amize.
Kuna msemo ambao unasema ukiachwa achika. Sijui kama mshaujua ama sijui kama mshaisikia mahali msemo. In a way that unapata mtu amekorofishwa either kwenye mapenzi ama mtu ameumizwa kwa njia moja ama nyingine, alafu sasa tatizo ambalo yalifanya ama kitu ambacho yakifanya ni kitu ambacho ni cha hasara, yani ana target ya kwamba amharibie mwenzake ili mradi mwenzake aonekane vibaya nje. So there's this video ambayo I saw it yesterday, kuna mtu alinitumia, huyu mwanamke anavunja gari ya mume wake ama ya jamaa, sio mume, hata alikuwa hawajaoana kihalali kikweli, lakini yaivunja gari ya mwanamume ambaye ni wake kwa sababu ya kubwa kabisa kwamba amempata na mwanamke mwingine kule nje. Sasa ndio maana akachukua hatua ya kuenda kupiga ile gari ili aivunje vunje, ili yule mwanamume ambaye amempata na mwanamke mwingine aingie hasara. Sasa faida yake ukishavunja hiyo gari itakuwa gani? You know, that's the thing ambayo mimi nimefanya nikaanza kufikiria mbali, nikaanza kufikiria watu wengi sana sahii ama watu wanawake wengi sana sahii, endapo watapata vitu fulani kwenye mapenzi ya mme wao ama wanaume wao ambao hawatafurahia sana sana, wanachukua uamuzi ambao ni uamuzi mbovu ambao kiukweli kabisa 100% huwa haufaidishi. Na hivyo basi tutarudi bado kwenye kile kitu ambacho hamtaki mimi nikiongelelea, lakini nitakiongelelea hivyo hivyo, ya kwamba utapata mpaka sahihi wapenzi ambao wako kwenye mapenzi, vile vitu ambavyo wanavifanya, vitu vingi vya kawaida ambavyo vingi sana hukuwa kama siri yao wao wawili, lakini endapo wataachana ama endapo atampata na mtu mwingine tofauti, kama ni mwanaume atampata mwanamke na mwanaume mwingine, kama ni mwanamke atampata yule mwanamume na mke mwingine ama mwanamke mwingine, atachukua vitu ama atafanya vituko vya maajabu maajabu ambavyo vitashangaza dunia ama vitashangaza ulimwengu kwa pamoja kwa ghafla. Ni way that naongelea zile picha za uchi za utupu watu ambazo wanazisambaza, utapata sana sana ukizifuatilia utasikia alikuwa jamaa yake, lakini baada ya kwamba ameachana ndio maana amefanya nini, ameamua kuzisambaza hizo video. What is that? Another thing, unapata mtu amechoma nyumba ya mpenzi wake just because ya kwamba alikuwa ni mpenzi wake hapo awali, like kwa sasa wameachana na ameona ana mwanamke mwingine ama ana mwanaume mwingine, akasikia ile uchungu, akafanya nini kabisa, akafanya nini, akawasha moto ile nyumba. So kuna vitu, kuna mifano mingi sana, kuna mifano mingi sana, hata nikianza kuongea hapa sasa hatuwezi tukaimaliza. Kuna watu mpaka wanaweza kauana just because umempata mpenzi wako wewe sasa yako na mpenzi mwingine, ambapo wewe umeachwa na unabembeleza ili uregelelewe ama unabembeleza ili umregelee na hataki. Unapata sasa the only option ambayo imebakia ni kwenda kufanya nini? Kwenda kumuua yule ambaye ako naye ili yule abaki single, ili mradi afanye nini? Akuregelelee. Those are the things that are going on at the moment. Mtu yuko radhi kabisa amfute kazi either mwanaume ama mwanamke. Kwa sababu gani? Yamfuta kazi kwa sababu yule ni mtu ambaye anatembea na mpenzi wake. Kama ni mwanamume, yule mwanamume amemwoa msichana ambaye huyu bosi yamtaka kimapenzi, lakini kwa sababu yafugwa vizuri ama yuonyeshwa mapenzi mazuri na kiangalia huyu ni kijana wangu ambaye mimi ndo namlipa hapa, yamfuta kazi kwa sababu gani? Ili ateseke, ampate yule mke, kwa sababu mke atakuwa ateseka, atakuwa atafuta msaada, afanye nini? Amsaidie. Ama mke yajua atakuja mbembeleze kwamba bosi, mregeshe mke wangu, mregeshe mume wangu. So ni vitu ambavyo vinaendelea sasa kwa ulimwengu wa sasa, of which si vitu vizuri na sio vitu, yani si vitu ambavyo vinafaa kuigwa, ni vitu ambavyo ni vibovu, ni vitu ambavyo ni it's inhuman, nitasema hivyo, yani sio binadamu kamili. So people need to change from this, kwa sababu mimi nimepata hino video na nikasema si mbaya nikileta kwenu, tukiweza kuiangalia ama tukiweza kuidadavua, kwa sababu sio kitu kizuri kuendelea na sio kitu sahihi kuendelea. Kuna mambo mengi sana ya kuongelelea kuhusiana na hino video, ama kuna vitu vingi ambavyo vinaweza vikatokea kujifunza kutokana na hino video, lakini mwisho wa siku acha tuachieni hapo na tuseme ya kwamba endapo utafanya kituko ambacho utakifanya kwa sababu ya hasira, just because you are mad on something, ama kwa sababu kuna hasira fulani ndio inakufanya ufanye kile kitu, just get to understand that kuna kesho pia. Sasa hiyo kesho yako wewe utaweka vipi? Je, ushamvunjia ile nyumba, ushamchomea ile nyumba, ushamvunjia ile gari, ushamuua, baadaye kesho yake uje ulale ufikiria kwamba ulifanya makosa na kile jambo ushalifanya tayari. Je, utakuwa na uwezo wa kulirekebisha?
Hautakuwa na uwezo wa kulirekebisha and itakuwa ni it's too late, itakuwa late yani kwa ufupi, na which utakuwa waishi na majuto kila siku, kwa sababu utakuwa umefanya jambo ambalo haukulifanya kutokana na kupenda kwako, ni kwa sababu ya hasira.